Jamaa, majamaa, mbona Wajaluo tunatumika hivi? Angalieni manze, wacha nianze na story za compensation. Wale watu wali dedi wengi sana kwa protest za finance bill, 90% ni Wajaluo. Na ndio imefika ni gava saizi inatoa hiyo pesa. I believe inafaa justice ndio compensation. Hiyo ndio itakuwa yani kitu ile imetusaidia sana, si ndio kama Wajaluo. Lakini Wajaluo ndio tunatumika ile design, tunalipwa pesa, yani tumesahau mambo na justice. Ni kwa sababu gani? Maybe election ndio inakuja 2027. Another scenario tunatumika. Ogwambo alikuwa na release kura zetu, Raila Odinga alikuwa na release kura zetu. Hatuwezi enda hata kufanya voter registration ama ID kwa nini ya registration. Saa hizi ndio huyo ameenda, saa hizi ndio hata jana ati kwa protest wa jamaa wataki protest. Kwa protest wanaenda sasa ati kuchukua ma ID kujiandikisha wapigaji kura wa jamaa. Mbona hizi story mungefanya siku ya Ogwambo man? Tu kwanza sisi ndio tulileta Ogwambo our very own down. Saizi ati ndio tunajifanya tunafanya nini sijui kwa sababu ya wase wengine wamelipwa ndio wafacilitate ama wasaidie mtu fulani kwa sababu ya 2027. Sitaje mtu. Another scenario mali Wajaluo tunatumika. Angalia story ya jana. Magoons yani magoons wale wanashikwa ndio ni Wajaluo. Na hao ndio Wajaluo wale tu magoons wanashikwa, unaambiwa ati ni aje wako affiliated kwa certain MP, a certain politician. Unaelewa ni Wajaluo tu, yani wanapiga ni peaceful protester, yani their own brothers. Yani Wajaluo tunatumika. Scenario 1, compensation. Tunapewa compensation time gani? Inafaa ikuwe justice ndio compensation. Lakini Wajaluo sisi tumenyamaza, tunaona tumefika. Na tunapewa compensation kwa sababu ya 2027. Ndio hizo kura zifanye nini? Ziingie kwa kikapu moja. Mbona hizi community zingine nini hazitumiki kwa sababu gani? Wakikuyu wako united. Wakamba ndio wamekuja wamekuwa united. Waluo ndio wamekuja wamekuwa united. Angalia hizi region zote. Lakini sasa Wajaka ni wale tu hapo. Wajaka ni wale hapo, wale tutatumika. Wajamaa tutatumika, na hata nakwambia I believe 2027 and beyond tutakuwa hata na CS kwa sababu muda wetu tutatumika na tutaachwa tu hivyo. Tuchanuke bana. Ogwambo alikuwa anataka hizi kura tumpei wajamaa. Justice first then compensation. Alafu we mjinga, we Mjaluo, we gunu Mjaluo ndio unaenda tu ati unapiga mwenzako. Alafu unatuambia ati ni politician fulani. Uliona ile scenario ilikuwa ya Lang'ata? Wajamaa wamepigwa magunu, wameshikwa magunu, wanasema ni aje ati oh, sijui mambo story na Jalas, Jalas, Jalas pale. Ndio hiyo ati ai wajamaa, Wajaluo tutatumika hadi lini? Ai wajamaa tutatumika hadi lini? Naonea huruma Wajaluo.
To my Lake Region brothers, you know we have worked together before, but this is my humble request. Kuna tofauti ya siasa na kutumiwa vibaya. Mimi I don't have a problem mkitembea na mabango Kisumu town, mkisema Uhuru acha wivu, unaharibu serikali ya Ruto, unalipa watu waharibu serikali ya Ruto. Mimi I know those are politics. But ikifika mahali ati youth in Kisumu town sasa wanatumiwa kudemonstrate against Gideon Moi, sasa hiyo ni kutumiwa vibaya. You should be asking yourself, Gideon Moi come from the same place with William Samoei Ruto. Wamekosa youth in Eldoret ambao wanaweza demonstrate against Gideon Moi, waambie Gideon Moi, wewe ni mtoto wetu, Ruto ni mtoto wetu, wachana na Ruto, yeye ndio mtoto wetu, sahii ndio ako kuongozi. Lakini hata leaders wa Kisumu, wa Luo Nyanza, ambao unaenda unapewa pesa, unaambiwa organize youth in Kisumu, watoe press against Gideon Moi, against Standard Paper. My friend, akili iko wapi? Sirudi tu nyuma kidogo useme mkubwa, hata kama huo unanilipa, hata kama umeniajiri kazi hapa, I think kama hii demonstration ingefanyika, it could have been more productive and more effective ikifanyika Eldoret Town. Ama Eldoret Town hakuna youth wanaweza ongea kwa microphone waambie Gideon hiyo mambo. It's only the Luo youth who can do that. I feel it because in absence of Raila, somebody is hellbent on misusing our Lake brother. Lazima mtofautishe kati ya siasa na kutumiwa, because you know what I'm speaking now is the truth. You know it in your heart. And here is the video. Hiyo sasa imefika mahali ya kutumiwa vibaya. And the leaders in Luo Nyanza, kindly, kindly, there is some dignity with our people. Even when Raila was there, they were fighting for a cause. They were fighting for a cause. They were dying for a cause. They were on the streets for a cause. But not such kind of causes. Unapewa pesa uorganize, si useme tu kwa upole. Like this one, maandamano ingekuwa effective kama ingefanyika Eldoret Town ama Kabarnet. Si kuna town huko, si kuna microphone huko, wacha our youth wafanye hiyo kazi. Lakini maybe they are busy working in parastatals, they don't have time for this shenanigan. Watch this video.
Gideon Moi, in Wuoru nosechamo sirikal. Omiyo kidwa chocho itwa to nyithindi ipuonjo oko, nyithindi odak oko. Wan mwadak e Kenya ka, wan emwang'e gimwakadhe. Wenwa Ruto kelnwa pesa, wenwa Ruto gernwa barabara, wenwa Ruto gernwa affordable housing, wenwa Ruto mondo empower nwa minewa, vijana mok maonge tich. Wamiye ultimatum kawuono, kidhi mbele gi chayo sirikal, kidhi mbele gi chayo William Ruto, wan kaka Gen Z ibiro mana nenowa kanyo, kendo Standard Media ibiro lor forever. Iloro koso ok lor? Iloro koso ok lor? Mar ariyo.
Watu wa Kisumu, tumefika mahali tunaenda maandamano yetu ndio tupinge maandamano yao. Mazee, tulifika hapa aje? Nimeona a group of young women and men wameingia pale Kisumu wakiandamana wakisema kwamba hawataki maandamano. Okay, the thing is, you know the irony Kenya inanifurahisha, ati mnaandamana kupinga maandamano. Mazee, hapo ndo tumefika. Okay, and then again kulikuwa na mtu mwenye alikuwa amevaa hiyo sweater ama inaitwa nini hiyo windbreaker ya UDA. So tunapangwa na UDA ama si nilikuwa nadhani tunafanya hiyo zoning. Ilikuwaje mtu wa UDA ndiye amekuja kupanga? Kwa sababu nilikuwa naona mtu amevaa hiyo windbreaker ya UDA, ndio ni kama wao ndio walipanga hiyo rally ionekane ya kwamba Kisumu hawataki nini? Hawataki maandamano. Yaani tumefika place tunaandamana tupinge maandamano. Jo Kisumu yao. Unajua nimewacheki mna miss maandamano. Mna miss maandamano. You guys really miss maandamanos. That is the reason why yani mnaweza andamana kupinga maandamano. Hii maandamano bwana iko kwa damu yetu bwana. Hata mseme nini? Hii maandamano iko, it's just a matter of time. Na tutaanza tu kuandamana.
I am a proud Luo, but what is wrong is wrong. I don't care. Hii maneno ya ukabila, it's so unfair. We can see that leaders, I don't know if they're Luo leaders or they're supposed to be Kenyan leaders, are standing kwa podium na kuanza kupreach against one tribe. Man, this thing has to stop. Na nimekuwa nikiambia watu this is the way it always goes. Hivi ndio Kenya huamua elections zake. You know why? Kenya inakuanga such a terrible place to be when it nears election. It's the best place in the world. But saa zile tu elections zinaingia hivi, saa zile campaigns zinakaribia hivi, my friend, this kind of tribalism has to end. And I know it's not only side ya Maluo, lakini let's talk kwanza pande ya Wajaka, sisi Wajaka ndio tuende kwa hizi zingine. Kwa sababu haiwezi kuwa ati Oburu Odinga, watu kama Mbadi mnasimama mnaanza kutupreachia against Kikuyus. This thing has to end. This tribalism is not in us Luos. This tribalism is in our so-called leaders. And you guys need to stop this. If you want to lead the country, there's no way mnaweza decide that campaign strategy yenyu ni ile ile and it has never changed ya kulemea kabila moja. Stop it. Stop it, please stop it. You don't have to preach hate to be a Luo. You don't have to preach hate to be a Kikuyu. And for us the citizens, sisi mavoters, tunadanganywa na wase. Say unapata Kikuyus are so bitter about Luos, Luos are so bitter about Kikuyus, and this thing has gone on for years and years and years. Ukijiuliza, do you know ukienda kwa ground saa hii, nilikuwa nimetoka Ocha. Hii si story yenye inashughulisha watu sana. People are so concerned about the development. And kwanza kuna side moja yenye you have an advantage because you're already doing things. The so-called broad-based government tayari inafanya vitu. Why can't you just focus on those agenda? Why can't you just focus on hizi ndo vitu tunafanya? There is no way mnaweza kuwa ati every time tunaingia election lazima tulete history ya one against all. Guys, we need to stop this. It is terrible. You can love your tribe, you can be proud of your tribe without being tribal. You don't have to be tribal. I'm a proud Luo, I'm a culturist, I'm a traditionalist, but I do not have to be tribal.
Is there something I'm missing? Sijai kuona gava ikijitetea hivi. Sijai kuona wakitetea Ruto hivi. I don't know how hii maandamano ya kesho imekuwa Watu wanatetea Ruto kubaki. I don't know how it turned into that, but that's what it seems like they're fighting against. Hebu tuone hao maGen Z wa Kisumu. MaGen Z ndo hawa. Wanasema hawataki maandamano, so wamekuwa na maandamano ya kusema hawataki maandamano. There's no way the government can be behind this, si ndio? I'm sure it's just a coincidence. It's a coincidence. Alafu what's this about Orengo? Interesting, interesting. Hebu tuone hao maGen Z tena.
Ati Wajaluo wako maandamano. Shame on you. My name is Benedict Otieno Odhiambo Guto Nyango. I am a Luo by profession. Hii mambo mnatuambia Mbadi is a Luo. Mbadi is not a Luo. Mbadi is a Suba. Saa hii mnatuambia Wajaluo wako serikali. Mjaluo mgani yako serikali? Luos are not in government. Mbadi is a Suba. Sijui mwingine nani? Anaitwa aje huyu amepewa energy wenye waliuzia Museveni energy. Wandayi. Who is Wandayi? Wandayi is a Luhya. Mjaluo mgani anaitwa Wandayi? Mjaluo anaitwa Onyango, Otieno, Owino. Oh, kuni ushaisikia wapi Mjaluo anaitwa Wandayi? Wandayi is a Luo. I can tell you, my fellow Luos, Luos are not in government. And this government has one mission, to use Luos as goons. Kenya hii Wajaluo wamejaa kwa magaraji, ndio wanatumika kama goons. Lakini nataka kuambia Wajaluo wenye wanatumika kama goons Kenya hii, angalieni Mungiki walienda wapi? The government of Uhuru Muigai Kenyatta ilitumia Wakikuyu wakatumika kama Mungiki. By 2027 election they were killed. Saa hii mnasema Mount Kenya wanawake wako single mother. Nobody ever asked, mbona wanawake wa Central wako single mother? Because a whole generation was killed in the name of Mungiki. I can tell you, my fellow Luos who are being used as goons in this country, you are going to be killed. Ruto ako na haja ya kutumia Mjaluo kama goons. Akishaingia 2027, there we go be whip wote. And we are not going to stand and allow our fellow Luos to be used by the government of demagogues, government of corruption. Saa hii tuko na jamaa hapa, ako hapa ati anaitwa governor. Nimetoka City Hall saa hii, inanuka kuliko hata choo. Kando ya City Hall inanuka. And the governor is here. That is why we are waiting for the swearing in of Governor Babu Ongili Owino.
Yes.
And I'm the one who is replacing Babu Ongili.
Kabisa.
Jacom 002.
Makofi.
The MP of Embakasi East. We are not going to sit down and allow anarchy to run our country. Ati some fools were paid 500 shillings. Ati endeni muandamane, hakuna maandamano kesho. What were they doing? What were they doing? Can you steal that so that other people cannot don't steal? Enough is enough. William Samoei Ruto, one term.
Tulisema kama una kura we ni adui wa maendeleo. Uko kadi kweli, kila mtu ako kadi. Kama una kadi we sikuamini.
Nami nani ni mwamini nani nani wananigeu Vigeugeu.
Sikuamini. Kila mtu ako kadi. We ni kigeugeu.
Wananigeukia na muamini daktari.
Chukua kura bana.
Simbo, Simbo, Simbo.